Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kifupi tu, ambayo ilikuwa ni kwa ijieni, acha nitayamalizia kwenye darasa lingine insha Allah. Tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na yeye maisha yake watukufu wa Kiislamu alikuwa anaipa nyongo dunia, lakini kuipa kwake nyongo dunia, msikie kisi mshairi anamsifia kuipa nyongo dunia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia kisi mshairi anamsifia, anasema innahu zuhdu ikhtiyarin la ittirari abada, innahu zuhdu ikhtiyarin la ittirarin abada. Aliipa nyongo dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuchagua yeye, si kwa kutezwa nguvu au si kwa lazima. Kuna watu wanaipa nyongo dunia hana. Mimi naipa nyongo dunia huna, pata kwanza ndio ipe nyongo dunia tutakuamini. Sasa Mtume alikuwa navyo, anaipa nyongo dunia. Nakupa tu viwili tu dogo tu nimalize darasa, niache mlango wa maswali madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam maskanuhu hujuratun mutaqaribatu al-atraf min labinin wa tinin wa saqfuha min jaridin yanaluhu al-ghulamu biyadihi. Nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wa tisa. Nyumba yake ilikuwa ni vyumba tu vinakaribiana, havina baraza, vimetengenezwa na matope na matofali. Mabati yake yako karibu, kijana mrefu anaweza kashika. Ndio nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Firashuhu alladhi yanamu alayhi min jildin hashu halif wa kadha wisadatuhu. Ama kitanda cha Mtume, godoro la Mtume na mto msego, subhanallah, ilikuwa ni ngozi ya mnyama. Inaumiza Sheikh. Kuna mwalimu wetu zamani, Mwalimu Jaafar, Allah muhifadhi, alikuwa anatengeneza zake sehemu yake ya kuikalia kwa ngozi za mbuzi, watu wanasema ni mpungufu. Unaona sasa wanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa kitanda chake na msego wake. Ndio sasa Mtume alikuwa hana, ni maskini wa kutupa. Ngoja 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 ngoja, acha kufanya haraka usije kupata dhambi. Yaqsimu fil Hunain ala al-ashabi wal mu'allafati qulubuhum 4000 uqiya min al-fidda wala yahusu minha dirhama. Mtume sallallahu alayhi wasallam vita ya Hunain alipata fedha 4,000. Unajua fedha 4,000 takriban kwa leo ni kama haraka haraka takriban kama dolar 70,000 au zaidi kuliko hizo, 70,000 au subhanallah, 90,000, dolar 90,000 zinakurubia dolar laki. Huyo mtu ni maskini, lakini kasichukua zote kagawia watu. Wayuwazzi'u alayhim min al-ibli alfatan wayuwazzi' alayhim min al-ibli 24,000. Mtume sallallahu alayhi aliletewa ngamia 24,000 anagawia watu ngamia 24,000. Ukiona ngamia 100 ukiua mtu unaweza kuzitoa kasameheka. 24,000 pesa ngapi hizo? Utajiri waje. Wa min alghanami 40,000, aliwagawia watu mbuzi 40,000. Walam ya'khudh shatan wahidatan minha, hakuchukua mbuzi hata imoja. Eti nasikia historia inafikia eti sijui Waturuki wakaleta nyumbani sijui ng'ombe 1,000 zaidi. Eti nasikia watu nyumbani wanapiga fujo, tumekosa nyama. Na wauliza watu wenye walikuwa ni wahusika wa zile nyama, baadhi yao wanaambia bwana, tumejigawia gawia, mimi nipata ng'ombe tatu. Utazila ng'ombe tatu, nimeenda kuziuzisha kwa yanga yanga nikaziombesha. Unasikia? Unasikia hali?
Hii ndo hali yetu Waislamu. Wa atahu almalu min albahrain faqala anthuruhu fi almasjid fama qama min almasjid wa thama dirhamun minha. Kuna wakati wamemletea mali kutoka Bahrain, mali kazi mwaga msikitini, anabaki anafuatilia kitu anachukua, hakusimama hata na senti 5. Huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kifupi. Walilhadithi baqiya, mazungumzo yana mabaki. Nifuate kwenye darasa lingine.